Na kwa kweli Wakongomani wengi sana, wengi sana wanasikia kaoga kwa kupambana na Mnyarwanda, wanaogopa kifo. Huyu mtu nikimjibia vitu vibaya sasa mtu aweza nitafuta na sasa ni winda pour que nimalizie maisha. Nikiongea na hivi vibaya sasa moya kupita ma tronçon ya kule Rwanda sasa moya ndo shikwa bitu ya mingi mingi sana bi mkongomani anakuwa nayo wakati iko najibia na Mnyarwanda kumuonyesha ukweli nafasi ambayo anapasha kaa kwa ajili ya kuleta amani, kuleta amani mu region ya Grands Lacs. Nakushukuru sana mkuu wa amani Adi, pardon. Nakushukuru sana mkuu wa Adi, nakushukuru sana kabisa, na uendelee mwa elite amboko ndani ya kupambana na hizi Nyarwanda zinaendelea kila siku kumwaga damu ndani ya nchi ya Kongo. Nashangaka sana, niko nashangala sana kuona Wakongomani wako magroup ya Wakongomani me wanaendelea kupambana na ndugu zao Wakongomani, alors hizi Nyarwanda ziko fasi moja tu zinaendelea kufanya vurugu. Pourquoi basi toka mwele magroup ya Wakongomani waende mai magroup saa hizi kupambana na hizi Nyarwanda? Pourquoi bapambane tu na ndugu zao Wakongomani bakwe mwe magroup waone realite namna gani ya watu wanaendelea kusaliri nchi na wanaendelea kila siku kumwaga ndani ya nchi damu ndani ya nchi ya Kongo. Vraiment mkubwa Adi, merci sana, nashukuru sana. Vraiment uendelee mwa elite ambayo uko ndani, na mimi nawaza niko sûr au kwa mwenyewe, hapana, au kwa mwenyewe ba nani bako bengi sana, bakombata bako bengi sana benye wanaendelea kupambana na watu, na usiwazie ukuwe peke. Na kuja pia mkubwa Adi kukuonyesha namna gani ifo kuwe makini sana na hao Wanyarwanda. Unaona hii video natuma hapa ya kuonyesha namna gani wanashika wazalendo. Heureusement Mama Gloire alikuwa ashaonesha kila kitu wazi. Kuko wale wazalendo wenye wanashikwa na wenye Rwanda kwa kufanya ba propaganda, kupropager mabiti ya kuchafula wazalendo, mabiti ya kuchafula nchi kwa juu wao waonekane, wao wenye Rwanda waonekane kama wao ni watu wazuri, watu wazuri, watu wenye wanakuja vraiment mlengo ya kusaidia Wakongomani. Acha nikwambie kitu moja ndugu zangu Adi, uko sûr vraiment ke wenye Rwanda watauza achilia vraiment wazalendo wako wanaongea hivyo media wakati wanawashika. Huyu nani huyu artiste mwenye ameweza kuuawa Goma, Idengo, akukuwa mtu mwenye alikuwa anashikilia silaha kwa ajili ya kunania ya kuproteger nchi. Hapana, alikuwa artiste mwenye anaendelea kufanya ma message ya kuonyesha hali ya Kongo, ya kuonyesha namna gani tunavamiwa, ma message ya nyimbo. Me wale watu walimuua ndugu yangu, wale watu walimuua, tena walimuua mchana mchana kweupe, wanamutire masasi. Sasa uko sûr vraiment ki wazalendo wao wenye wanashikilia silaha, wako na silaha, uko sûr vraiment watawacha wazimu? Point d'interrogation. Donc il faut kuwa makini sana na ma propagande ya watu wanaendelea kuchafula wazalendo. Bien sûr kuko pia wazalendo wenye wanauziwa baraka batakata majini ko bujene ngapi, wanaambia ndio vile mvale fanya vitu fulani, sasa mkosa wazalendo mtapewa mafranga, alors mufanye tu ile na ile interview pour que tuangalie tujista tutaonyesha muone namna gani il faut kusukula wazalendo wa mwa vichwa. Ile ni propaganda ya kuogopesha wazalendo watoke maposition yao, kuogopesha wazalendo wa déposer maarme. No, hakuna mzalendo atadepose arme. Utadepose arme na huko nyumbani kwako? Hapana. Na kitu ingine mkubwa hadi na kitu ya kushangaza sana nikaona kama watu ni wajinga wapumbafu moya au divorce kietu hapa jirani, wapumbafu moya. Hapana. Ushaona mtu mwenye anajiita sema iko mkongomani, anajiita iko mwananchi, me wakati anafilme anashindwa kujifilme. Ah, Banyarwanda, waangalie, angalia wakongomani namna gani wakati wanafanya wanashika mateka. Kitu ya kwanza mtu mwenye baraza filme, je, kwanza anazaje filme? Anafanya, anaonyesha namna gani hawa watu walishikwa hivi, balifanya hivi, balifanya hivi, balifanya hivi, balifanya hivi. Après pale ndio anafilmia sasa batu wenye wameweza kushikwa.
Mais est-ce que uliona Banyarwanda vraiment wanajifilme, wanajionyesha masura zao? Ni kuonyesha namna gani wale watu sio Wakongomani, ndugu yangu, sio Wakongomani, wale watu ni Wanyarwanda. Na hakuna siku Mnyarwanda atakuonyesha sura, parce que anajua kama d'ici là vitu vikibadilika watatafutiwa, wala mafamilia zao zitatafutiwa. Bakiona mtu fulani huyu, familia yake inatafutiwa. Pourquoi? Parce que wanaendelea kumwanga damu ndani ya nchi ya Kongo. Wanajua kama lengo ambao uko ndani haiko lengo ya ukombozi, ni lengo ya mauaji, lengo ya uporaji, lengo ya viol. Haiko lengo ya kuleta amani, ni lengo ya kumwanga damu. Voilà pourquoi wao wenyewe hawajifilme hata kujifilme, mais wanaendelea wanafilme wala wajene. Na hakuna siku Mnyarwanda utaona kama Mnyarwanda kuna jifilme. Uangalie parcours yabo nyingi sana, parcours yabo nyingi. Oh, aseme tunakuwa tunafigia barabara. Ushaona siku gani wanajifilme? Unaona mtu siku anafigia barabara, mais utaona tu kuna filme babantu kwa wanafigia barabara. Ndio ile kidogo nitafuta kwa ndugu yangu. Donc kuwa makini sana na uendelee mwa elite ambao uko ndani ya kupambana na watu, parce que hao watu jamais hawezi réussir guerre, hawezi réussir guerre. Pourquoi est-ce que hawezi réussir guerre? Parce que nchi ya Congo ni nchi ya Wakongomani, ni nchi ya Wakongomani. Hata wafanye mauaji haya, mais wajue siku moja ili mauaji itaisha, na hakuna nafasi kwamba wataenda. Na Wakongomani wako wengi sana, hawezi maliza Wakongomani wote, hawezi maliza Wakongomani wote. Ndaomba tu ndugu zangu Wakongomani waangalie vraiment nafasi ambayo tuko tunaenda leo, kwa tunatokea na kwa tunakuwa leo, pour que wapatie idée kidogo ya kuikala chini kama vile Mkongomani na kufikiria au juste hao watu wanatubeba nafasi gani na lengo yao ni gani. Asante. Ilikuwa ni ndugu Vincent de Paul.